Wa Bongo5 TV tulikopo hapa katika uwanja wa sekondari wa Sinoni kuwaaga ama kutoa heshima kwa watoto 8 ambao wamefa maji wakati dereva akiwapeleka shule, lakini akilazimisha kupita katika moja kati ya mito ambayo inapatikana hapa Arusha. Na tumepata kuzungumza na mpenzi wa kijana ambaye alikuwa anajaribu kuokoa hawa watoto, na tumepata taarifa kwamba alitoka nyumbani asubuhi baada ya kuona ambulance ikiwa inaenda kuokoa wale watoto, na yeye akaona aambatane nayo kwenda kuwaokoa wale watoto, lakini bahati mbaya kama unavyosikia amefariki na yeye katika maji haya. Jina langu ni Yasini Ngitu na kuunganisha na interview ili uweze kusikia
Msiba umetokea lini? Nilipata taarifa siku ya Ijumaa saa 2, saa 2 jioni kutoka kwa dada yake kwamba Brian amefariki.
Mm. Saa 2 asubuhi. Jioni. Aha. Okay.
Ndio.
Siku hiyo kuweza kuwasiliana naye?
Niliwasiliana na dada yake.
Yeye Brian siku hiyo kuwasiliana naye?
Brian sijaweza kuwasiliana naye hiyo siku, niliwasiliana naye kesho jana yake.
Jana yake.
Ndio.
Okay. Na jana yake ulionana naye ama just ilikuwaje?
Ndio tulionana.
Okay, mlikuwa mnakaa pamoja ama?
Ndio.
Okay, na jana yake nini mlaba mlizungumza azmaki mpaka kinamkuta labda alikuwa ameenda wapi au alikuwa
Asubuhi ndo ametoka nyumbani, alivyosikia kwamba kuna ambulance inakimbia kuwaokoa watoto, na yeye ndo akakimbilia ile ambulance kwenda kuwaokoa watoto,
Mm. Ah, kwa hiyo kumbe baada ya kusikia taarifa ile ndio akakimbia.
na yeye akatoka nyumbani akafuata ile ambulance.
Okay, akaenda. Okay.
Nasikia alimwaga tu dada yake kwamba anaenda kuwaokoa watoto.
Alimwaga enda kuokoa watoto.
Ndio, aliishi na dada yake.
Okay, poleni. Ah, okay.
Ndio.
Poleni sana. Kwa hiyo mazishi yatakuwa ni wapi?
Mazishi itakuwa ni Mbauda, kwa boma la Ngoyani kesho.
Mbauda. Okay, lini? Kesho.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Ah.
hapo tayari na rekodi. Sekondari Sinoni tayari hapa tayari. Mtazamaji wa Bongo5 TV, tulikopo hapa katika uwanja wa sekondari wa Sinoni kuwaaga ama kutoa heshima kwa watoto 8 ambao wamefariki kwa maji ama wamekufa maji wakati dereva akiwapeleka shule, lakini akilazimisha kupita katika moja kati ya mito ambayo inapatikana hapa Arusha. Na tumepata kuzungumza na mpenzi wa kijana ambaye alikuwa anajaribu kuokoa hawa watoto, na tumepata taarifa kwamba alitoka nyumbani asubuhi baada ya kuona ambulance ikiwa inaenda kuokoa wale watoto, na yeye akaona aambatane nayo kwenda kuwaokoa wale watoto, lakini bahati mbaya kama unavyosikia amefariki na yeye katika maji haya. Jina langu ni Yasini Ngitu na kuunganisha na interview ili uweze kusikia kilichotokea.